Tuvuke mipaka hadi Uganda. Yoweri Kaguta Museveni ameapishwa kuanza muhula mwingine akiendeleza utawala wa takriban miaka 40. Sherehe hiyo katika jiji la Kampala ilihudhuriwa na viongozi wa kanda akiwemo naibu rais wa Kenya Kithure Kindiki na rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Hata hivyo, maswali kuhusu demokrasia bado yanaibuka.
Sherehe na shangwe vilitawala uwanja wa Kololo mjini Kampala nchini Uganda, huku maelfu ya wafuasi wakishuhudia kuapishwa kwa Yoweri Kaguta Museveni. Na baada ya Rais Museveni kuapishwa, aliahidi kuendelea kulinda utulivu na kuimarisha uchumi kupitia kilimo na biashara za kikanda.
I, Yoweri Tibuhaburwa Kaguta Museveni, swear in the name of the Almighty God.
Lakini nje ya shangwe, hoja za kisiasa zinaendelea.
Now the NRM has been telling you that out of the 7 bricks, NRM has put peace is now there, infrastructure is there.
Kinara wa upinzani Bobi Wine ameendelea kuikosoa serikali kwa tuhuma za ukandamizaji, huku makundi ya haki za kibinadamu yakionya kuhusu kupungua kwa nafasi ya demokrasia. Hata hivyo, wafuasi wa serikali wanasisitiza umuhimu wa utulivu na uendelevu, huku Uganda ikianza muhula mpya. Tofauti kati ya sherehe na mijadala ya kidemokrasia inaendelea kujitokeza. Nyakundi Kelvin, KTN.
Muhula wa saba huo anauanza Yoweri Kaguta Museveni.